Mheshimiwa Njalo Silanga afuatiwe na Mheshimiwa Gekul na Mheshimiwa Lucy Owenya ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kutoa pongezi zangu katika mkoa wetu wa Simiyu, hususan jimbo la Itilima. Serikali ya awamu ya tano imeweza kututengea fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini na hospitali ya mkoa wa Simiyu. Niwapongeze sana wizara husika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Wizara ya Maji kwa kututengea fedha kwa ajili ya ujenzi kwa mradi mkubwa wa maji unaotoka Busega kuja wilayani Bariadi pamoja na Itilima na Meatu kwa ujumla. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi zetu nzuri unazozifanya. Pongezi nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala zima la ujenzi kiwanda cha vifaa tiba mkoa wetu wa Simiyu kinachojengwa Dutwa, ambako ndiko kwenye jimbo lako Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwashauri watu wa serikali, pamoja na kwamba sisi kwa Simiyu na Shinyanga ni wazalishaji wakubwa wa pamba, lakini kubwa zaidi tunaozalisha pamba nyingi nchini ni mkoa wetu wa Simiyu. Basi katika kiwanda hiki cha vifaa tiba, basi teknolojia ambayo iandane na sambamba na viwanda vya sasa vilivyopo, kulikoni kuwa na teknolojia ambayo itakayokuwa ndogo, matokeo yake haiwezi kukidhi mahitaji ya wakulima wa mkoa wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba serikali jambo hili litazame kwa mapana zaidi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyo viwanda vya nguo. Lakini viwanda vyetu vya nguo hivi ukivitazama jinsi uzalishaji wake na uhitaji wa zao la pamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, haufanani. Asilimia 80 tunasafirisha, asilimia 20 ndio inayobaki hapa nchini. Lakini hata hiyo asilimia 20 inayobaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukikaa na hawa wachambua watu wa viwanda wana changamoto zao. Ningeiomba serikali badala sasa ya kuwa na mipango mingi, sera nzuri na kadhalika, ni vyema serikali iwafate hawa watu na kukutana nao, ichukue changamoto walizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Shinyanga kuna kiwanda cha serikali ya China kiliwekeza kwa ajili ya kutengeneza nguo, lakini leo kiwanda kile kinatengeneza nyuzi kinapeleka nje, afu ndio inarudi malighafi. Kwa hiyo ni swala la kujiuliza kama serikali, kwa nini hawa watu wawekezaji wetu wanaokuja hapa nchini wanatumia gharama ya kuwekeza viwanda hivi na malighafi iko hapa. Tunazungumza kila siku kwamba malighafi tunayo ya kutosha, lakini kwa nini iende nje na gharama zinakuwa kubwa za uzalishaji katika maeneo yao? Kwa hiyo tunakuta katika uzalishaji mzima, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatupati hata bei nzuri katika mazao yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili kama serikali wakilitazama na kujua changamoto zilizoko, naamini kabisa Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji ikikutana na hawa watu wanaweza wakapata majibu mazuri na ni kwa nini mazao yetu hayapandi. Lakini sasa hivi asilimia kubwa utakutana na changamoto hizo. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikiendelea kuweka sera zake nzuri. Tulikuwa na viwanda vya ngozi, lakini ngozi wakati ilikuwa ikienda nje kwa maana ya Kenya na sehemu zingine, bei zilikuwa kubwa na nzuri sana, lakini mkaweka sera ya kwamba viwanda vyetu tuvilinde, lakini leo ngozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, bei zake ni za kutupa, hazieleweki. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima utafiti wetu ufanyike kwa uhakiki zaidi na kufahamu kwa nini tunapoweka hiki bei zinakuwa zinashuka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala zima kwa ujumla katika uwekezaji wetu tunaozungumza huu, lazima tuangalie mambo muhimu sana katika shughuli, katika zana nzima, hususan kwenye swala la pamba na viwanda vya ngozi na alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana nami kwamba asilimia kubwa ya wawekezaji wetu wanatoka nje na wawekezaji wetu hao wanatarajia kupata wataalamu kutoka nje, lakini sera zilizopo zinawabana kuwa na wataalamu wa kuwafundisha vijana wetu hapa nchini, ni kwa sababu ya kwamba bureaucracy zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo hilo nalo wakiliangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutatoka kwenye asilimia 20 tutaenda mpaka kwenye asilimia 50. Lakini duniani kote, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Kilango wiki iliyopita alitoa mchango wake mzuri sana, akatoa mfano wa Bangladesh, na bahati nzuri sisi mwaka 2008 na declare interest, mimi ni mwekezaji, 2008 tulienda kule Bangladesh kutembelea. Asilimia karibu ya 70 ya watu wa India wanaishi kwa ajili ya viwanda. Lakini sisi Tanzania tunavyo viwanda, lakini tunayo malighafi, kwa nini hatuendelei? Ni swali kwa serikali, kwa nini viwanda hivi haviendelei? Kwa hiyo yako lazima wafanye utafiti wa kujua kwa nini viwanda vinavyotengenezwa hapa nchini haviperform, kwa sababu zipi, nini kifanyike, watuletee tutoe ushauri ambao unawezekana. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kiko kiwanda pale Arusha, Mheshimiwa Jambo alishafunga tangu mwaka 2009, 2007 hakijafanya kazi.
Ukimuuliza sababu za msingi anakutana gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo waangalie hasa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, wakutane na hawa wadau, wawaulize, wala sio kutuma email, wala sio kupiga simu, wawaulize kwa nini viwanda vyetu hivi haviperform na kwa nini bei zake zinakuwa ni ndogo. Utashangaa mwenyekiti, bei iliyoko soko la dunia inalingana na mtu anayenunua pamba Shinyanga, anayenunua pamba Morogoro, anayenunua pamba Dar es Salaam. Tena la kwake linakuwa chini. Ukimuuliza anasema gharama ni kubwa. Na mheshimiwa mwenyekiti, liko jambo moja waheshimiwa wabunge wanasema kilo moja ya pamba inazalisha mashati matatu. Kilo tatu za pamba ndizo zinatoa kilo moja ya linti. Kilo tatu za pamba zinatoa kilo moja ya linti. Kwa hiyo unapozungumzia pamba ina maana kilo tatu, lakini sio pamba tu hiyo hiyo. Kuna malighafi ambayo inatarajiwa kutoka nje ili kwa ajili sasa kuunganisha ili vipatikane hivyo vitu ambavyo vinatajwa mara kwa mara. Lakini jambo jingine mheshimiwa mwenyekiti, swala la umeme. Tunashukuru serikali imekuwa na mipango mizuri. Sasa mipango hii isiendelee kubaki kwenye makaratasi. Sasa itelemke iende sasa kwa wahusika kule ili tujue gharama zipungue ili watu hawa waweze kupata profit kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa, narudia kusema na mwaka jana nitoa mchango wangu. Kiwanda ukikiwasha, bili yako kama ni ya milioni 30 au 50, utalipa kwa miezi mitatu mfululizo hata kama umezima kiwanda. Kwa hiyo jambo hili ni la kutazama sana, na siamini wenzangu hawa waheshimiwa waziri kama walishafanya analysis hizo. Ukiwasha kiwanda leo ukaendesha ndani ya mwezi mmoja utalipa mfululizo miezi mitatu KVA. Sasa mambo kama haya yanakatisha, yanatengeneza mazingira sasa watu kutoona kwamba uwekezaji hauna faida. Lakini mimi naamini kabisa kama nchi tunazalisha mazao ya kutosha, lakini yote haya tukiyachukua kwa pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa tunaweza tukafanikiwa na tukapiga hatua kubwa katika swala zima la uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee kuipongeza serikali ya awamu ya tano, imejipambanua kwa mambo mazuri makubwa sana, hususan mimi kwangu kwa wananchi wangu wa Itilima na mkoa mzima wa Simiyu, mambo yaliyofanyika ni makubwa, lakini naiomba serikali sasa iongeze spidi katika ujenzi wa kiwanda vya vifaa tiba pale Nyakabindi, pale Dutwa, ili sasa tuweze mazao yetu yaendelee kupata bei kubwa na nzuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mchango wangu naunga hoja mkono. Asante sana.